Naam, karibu tena na karibu sana kabisa katika kipindi chako pendwa kabisa cha Mtegoni, kipindi ambacho nakipata hapa Mafunzo Online TV. Msingi ni kwamba ingia hapo YouTube, subscribe channel yako pendwa kabisa ya Mafunzo Online TV. Baada ya hapo comment na kushare kuweza kupata mwendelezo wa vipindi mbalimbali. Kama ilivyo ada ya kipindi chako pendwa cha Mtegoni ni kwamba tunazitembelea shule zote Zanzibar, na leo tumezihesabu kilomita zaidi ya kilomita 11 kutoka mjini mpaka kufikia katika shule ya sekondari Bwefumu kuja kuangalia mauwezo ya wanafunzi hawa katika kujibu maswali, kujadili mada mbalimbali ambazo tunazijadili hapa Mtegoni. Langu jina ni Mahir Saidi, nyuma ya kamera ni Nilot Kombo. Bila kusahau wadhamini wetu Mafunzo Vocation Training Center ambao wanatuwezesha sisi kuweza kufanya kipindi cha Mtegoni vile ambavyo inatakiwa. Njoo uangalie mauwezo ya wanafunzi katika shule hii ya sekondari Bwefumu. Njoo zako. Yes, bwana, kama vile ambavyo nimekuwa nikikwambia siku zote kwamba kila tunapokutana katika kipindi chako pendwa kabisa cha Mtegoni tunakuwa tunadili na wanafunzi kutokea shule zote Zanzibar, na nilivyokuambia awali kwamba leo nimeibuka katika shule ya sekondari Bwefumu, ndio tunakutana na wanafunzi kuwapima uwezo katika yale maswali ambayo tumekuwa tukiauliza. So mimi nitaenda kuanza maswali yangu moja kwa moja katika darasa hili ambapo leo tunasema ladies, malizia basi. Bwana, mimi nakwenda kuanza swali langu na mwanafunzi wa kike hapa. Mambo?
Poa.
Habari yako?
Nzuri.
Unasoma kidato cha ngapi?
Cha nne.
Kwa faida ya mtazamaji wa Mafunzo Online TV, kwanza ningependa ujitambulishe kwa jina lako.
Kwa majina naitwa Zena Isa.
Unaogopa?
Isa.
Okay, upo tayari nikuulize swali langu rahisi tu leo? Mchague basi mwenzako nani atajibu swali.
Pia.
Bwana, huyu kaaminiwa kuweza kujibu swali, mimi siamini kwamba ataweza kuniangusha, au sio bwana? Mwenzako kakuamini, usimwangushe. Habari ya wewe?
Nzuri.
Kidato cha ngapi?
Cha nne.
Okay, kwa faida ya mtazamaji wa Mafunzo Online TV, ningependa kwanza ujitambulishe, alafu uende ukamsaidia mwenzako swali ambalo amekuamini kwamba unaweza ukamjibia.
Kwa majina naitwa Rukaya Mustafa Muhammad. Nasoma skuli ya Bwefumu Sekondari.
Okay, upo tayari sasa kumjibia, si ndio?
Ndio.
Okay, mimi nataka nifahamu tangia serikali ya mapinduzi ya Zanzibar kuanza kuingia madarakani ni awamu ngapi sasa hivi zimeweza kufika? Ni awamu ya 8 kama sikosei. Lakini katika awamu hizo 8 kuna rais ambaye alitawala mwaka mmoja tu Zanzibar. Ndio nataka umwambie mtazamaji wa Mafunzo Online TV ni rais gani huyo? Kapotea.
Ali Hassan Mwinyi.
Una uhakika?
Ndio.
Hebu sema kwa sauti basi wale pale wakusikie kupitia Mafunzo Online TV. Rais gani huyo?
Ali Hassan Mwinyi.
Tena kwa sauti.
Ali Hassan Mwinyi.
Bwana, pigiwe makofi basi. Ya sasa hiyo ndo kawaida ya Mtegoni ambapo anapatia swali basi mimi namkabidhi zawadi kwa sababu ndio ada ya kila siku. So namhitaji mtoa zawadi ampatie zawadi yake kwa sababu ndio ada ya kipindi Mtegoni kutokea hapa Mafunzo Online TV. Langu jina ni Mahir. Mimi naenda kwa vijana huku afu ndo tunaenda kuanza swali letu kupitia wao. Habari yako?
Nzuri.
Kwa faida ya mtazamaji wa Mafunzo Online TV, jitambulishe alafu tuambie unasoma kidato cha ngapi?
Naitwa Adamu Omar Komo, nasoma skuli ya Bwefumu kidato cha nne.
Okay, mimi nataka nikuulize hivi katika masomo yako somo gani unalipenda?
Kiswahili.
Kiswahili, au sio? Sasa mimi nataka nikuulize swali, upo tayari?
Ndiyo.
Tunatoka kidogo kwenye Kiswahili na kutoa kidogo, si ndio? Si unajiamini?
Ndiyo.
Okay, sawa. Tunafahamu katika historia kwamba Afrika ilitawaliwa, si ndio, na makoloni. Katika kutawaliwa kwake kuna nchi mbili ambazo hazikutawaliwa. Unaweza ukaniambia ni nchi gani na gani?
Sijui.
Chague mwenzako akusaidie, alafu angalia pale Mafunzo Online TV mwambie wewe.
Wewe.
Bwana, nani anakusaidia kujibu swali hili hapa?
Bwana, umeaminiwa. Unatisha. Okay, kwa faida ya mtazamaji wa Mafunzo Online TV, jitambulishe afu mwambie unasoma kidato cha ngapi.
Kwa jina naitwa Othman Hassan Othman, nasoma kidato cha nne.
Bwana, amekuamini, usimwangushe. Hivi nchi mbili ambazo hazikutawaliwa na makoloni barani Afrika ni nchi gani na gani?
Ethiopia.
Ndio. Ethiopia.
Moja nimesahau.
Bwana, ikajaribu. Nani mwingine atakusaidia? Mwingine nani atamalizia ya mwisho? Kwa sababu mwamba ametuambia ni Ethiopia, amepatia, lakini bado nchi moja hakuniambia. Na ilivyoada ni kwamba unanijibia swali langu alafu ndo nakupa zawadi. Sasa kama kuna mwingine atamsaidia tuwapatie zawadi, yani wakagawane zawadi yao. Nani mwingine atamsaidia? Jamani, hakuna kumsaidia? Mchague wewe basi, mimi nakupa mchague. Yoyote yule ambaye unamwaminia kwamba hili swali litajibiwa. Bwana, leo tunaenda na huu msururu mpaka tunaumaliza. Mambo.
Poa.
Kwa faida ya mtazamaji wa Mafunzo Online TV, jitambulishe jina lako alafu mwambie unasoma kidato cha ngapi.
Kwa jina naitwa Balian Suhel Balian, nasoma kidato cha nne.
Okay, kijana mwenzako amekuamini kwamba unaweza kumsaidia, upo tayari kumwangusha au utamsaidia?
Tayari kumwangusha.
Kwa hiyo upo tayari kijana anguke, si ndio?
Ndio.
Wewe sasa nani atakuangusha au nani atakusaidia? Kijana amekuamini huyo. Mimi nataka uniambie kupitia Mafunzo Online TV, jina lako ni nani na unasoma kidato cha ngapi?
Kwa majina naitwa Awatif Abdul Hakim Abdallah, nasoma kidato cha nne Bwefumu Secondary School.
Okay, msaidie basi kwa sababu ndo amekuamini, usimwangushe. Au na wewe upo tayari kumwangusha? Mimi siamini kwa sababu ukiangalia katika serikali yetu ndo tunaongozwa na mama, na wewe ni mwanamke, upo tayari kuangusha wanawake wenzako?
Hapana.
Okay, msaidie basi. Kuna Ethiopia afu kuna moja bado hapo.
Switzerland.
Bwana. Hebu angalia pale afu mwambie wewe.
Wewe?
Au sio? Nani mwingine atamsaidia? Tumebakisha nchi moja hii hapa. Bwana, huyu jamaa anavyoonyesha yuko vizuri sana. Hongera sana kwa kupendeza.
Asante.
Okay, kwa faida ya mtazamaji wa Mafunzo Online TV, jitambulishe afu mwambie unasoma kidato cha ngapi, alafu vijana wamekuamini darasa zima, hata mimi mwenyewe nakuamini, usiwaangushe.
Sawa, naitwa Abubakar Amr Saidi, nasoma kidato cha nne. Katika nchi zilizo
Ambazo hazikutawaliwa na wakoloni.
Liberia na Ethiopia.
Bwana, pigiwe makofi kwa wingi. Alafu sasa ambiwe jamaa ametisha. Ametisha. Bwana, ilikuwaje mwanangu? Kwa sababu vijana kama unawaambia nini kwanza vijana katika swala kama ile, wanafunzi wenzako unawaambia kitu gani?
Tujifunze tu, yani tupitie mabuku yetu.
Au sio? Vizuri sana. Upo tayari kupokea zawadi yangu?
Nipo tayari.
Bwana, mtoa zawadi kama ilivyo ada, mpitishie zawadi yake, afu ndo tunamalizana nao kihivyo. Bwana, nani mwingine yupo tayari nimuulize swali dogo tu? Moja inue kidole basi aondoke na zawadi. Hii sasa natoa na zawadi ya ziada kwa yule ambaye ataenda kujibu swali hili. Ni dogo tu. Ni dogo tu jamani. Huyo hapa. Habari yako?
Nzuri.
Kwa faida ya mtazamaji wa Mafunzo Online TV, jitambulishe, alafu tuambie unasoma kidato cha ngapi?
Kwa jina naitwa Muzna Alisa, nasoma kidato cha nne.
Okay, umekuwa Amuza, unakuwa unafuatilia mambo, si ndio? Okay, mimi nataka kufahamu Malkia Elizabeth wa pili alifariki mwaka gani? Nani atakusaidia swali?
Yule pale mbele.
Bwana, mbele nani amechaguliwa? Mimi napita kwa hivi. Hapa kuna mtu ameaminiwa hapa katikati hapa, nani? Hebu kidogo kidogo nipitishie wae hivi. Kuna mtu kaaminiwa hapa, nani? Sasa mbona kama hivyo? Tunaanza na huyo afu tunakuja na huyo.
Okay, kwa faida ya mtazamaji wa Mafunzo Online TV.
Naitwa Wahda Saleh Mahad.
Sauti kidogo, nani?
Wahda Saleh Mahad.
Okay, Wahda, unasoma kidato cha 4 bila shaka, si ndio?
Ndio.
Okay, amekuamini usimwangushe. Upo tayari kumwangusha mwanamke mwenzako? Okay, jaribu basi. Malkia Elizabeth wa pili alifariki mwaka gani?
1960.
Wewe mwangalie pale afu mwambie wewe.
Wewe?
Eh bwana, amekuamini usimwangushe basi. Mbona kama hivyo? Kwa faida ya mtazamaji wa Mafunzo Online TV.
Mwamvua Nyange Msaba.
Nani?
Mwamvua Nyange Msaba.
Okay, Mwamvua, hapa amekuamini mwenzako. Na wewe upo tayari kumwangusha mwanamke mwenzako? Jaribu basi, Malkia Elizabeth wa pili alifariki mwaka gani tuweze kufahamu.
2022.
Eh bwana, apigiwe makofi kwa wingi. Alafu sasa aambiwe ametisha. Sasa kwa nini ulikuwa hujiamini mwanzo? Eh? Eh bwana, kama ilivyo ada apatiwe zawadi yake, kwa sababu ndio ilivyo ada ya Mtegoni kwamba kila anayepatia swali langu mimi nampatia zawadi, na baada ya hapo msingi ni kwamba wanafunzi ni kuwajenga katika hali ya kufuatilia baadhi ya mambo ya kimsingi, lakini pia wawe wanafuatilia sana kile ambacho wanasomeshwa madarasani na kujifunza vitu kama hivyo vya muhimu. Bila kusahau tuna wadhamini wetu kutokea Mafunzo Vocation Training Center, moja kati ya vyuo ambavyo vinatoa elimu ya msingi kwa mtoto wako ambaye yupo tayari kumaliza form 4. Akifika pale atapatiwa mafunzo ambayo yanastahili kupatiwa katika msingi wa kutengenezwa katika soko la ajira, au sio bwana? Mafunzo Vocation Training Center ndo msingi wa mtoto wako. Na mtazamaji, unaendelea kutazama Mafunzo Online TV baada ya kuweza kuona uwezo wa wanafunzi madarasani kwenye kujibu maswali yetu ambayo tumeuliza. Lakini kama ilivyo ada ya kipindi pendwa kabisa cha Mtegoni ambacho unakipata hapa Mafunzo Online TV, tukimaliza kuweza kuangalia uwezo wa wanafunzi kwenye kujibu maswali, tunaweka mjadala ambao tutakwenda kuzungumzia mada tofauti tofauti kutokea hapa Mtegoni. Na leo mada ambayo tutakwenda kuizungumza, ambayo tutakwenda kuijadili na wanafunzi ambao mmeona nimekaa nao hapa, ni kuhusiana na faida na hasara za kutumia simu ama mitandao kwa wanafunzi. So wanafunzi hawa ndio wataenda kutuambia hasara na faida ambazo zinapatikana katika kutumia hiyo mitandao. Msingi ni kwamba ingia hapo YouTube, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia kuweza kupata mwendelezo wa vipindi mbalimbali kutokea hapa Mafunzo Online TV, bila kusahau wadhamini wetu ambao wametuwezesha kuweza kufanikisha jambo hili vyema kabisa, Mafunzo Vocation Training Center. Ukiwa kama mzazi ulikuwa ukijiuliza ni wapi suluhisho la kuweza kumpatia mwanao kuweza kujifunza, basi ni Mafunzo Vocation Training Center. Pale atapatiwa mafunzo mbalimbali kwa kada mbalimbali, lakini pia atatengenezwa katika soko la ajira. Habari yenu? Nitakupa maiki halafu nitakuuliza swali ambapo tutakwenda kuanza na faida ya kutumia simu ama mitandao kwa mwanafunzi. Lakini kabla ya kuweza kujibu swali langu, nitataka ujitambulishe na baada ya hapo uende ukatujibu swali letu.
Ama kwa jina naitwa Aisha Nabil Nasor, nasoma kidato cha kwanza. Katika mada ya faida na hasara za kutumia simu au mitandao, mie na nipo katika neno ambalo linaitwa faida. Faida za kutumia simu kwa mwanafunzi. Mwanafunzi anaweza kutumia simu kwa ajili ya kujifunza mambo mbalimbali au mada tofauti. Wakati upo nyumbani, mwanafunzi anaweza kujifunza mada tofauti tofauti bila hata kumuuliza mwalimu. Lakini wakati yupo skuli, haijui kitu fulani, ataenda kumuuliza mwalimu na akampa. Kwa hiyo simu inatupa faida kubwa. Tukiwa nyumbani unaweza kujisomea mada bila hata kuweko mwalimu.
Mtazamaji, nadhani umeweza kumsikia mwanafunzi ambapo ameenda kujibu faida ya kutumia simu ama kutumia mitandao kwa mwanafunzi. Na wewe kama mwanafunzi ambaye unatuangalia hapo kupitia Mafunzo Online TV, basi ni vyema ukamsikiliza mwanafunzi mwenzako kwa kutumia vyema mitandao, kwa sababu ina faida yake pia. Nikija kwa upande wa kijana wa kiume, pia nataka uniambie faida za kutumia simu ama mitandao kwa mwanafunzi. Jitambulishe na baada ya hapo tutajibu.
Kwa majina naitwa Abdulhamid Talib Haji kutoka skuli ya sekondari Bwefumo kidato cha tatu. Simu au mitandao ya kijamii ina faida nyingi hasa hasa kwa wanafunzi.
Kwanza hupanua wigo katika kujifunza. Unapokaa nyumbani na kutumia simu au laptop, vifaa vya teknolojia, unaweza kupata kuona shule mbalimbali jinsi wanavyosoma au jinsi wanavyofanya practical na kupata knowledge wewe mwanafunzi na kuongeza ujuzi wako katika kujibu mitihani. Asante.
Okay, vizuri. Kabla hatujaendelea mbele kwenda kuziangalia athari za mitandao ya kijamii ama simu kwa wanafunzi, mimi labda kwenu nyinyi ambao mmenipa hii faida, si ndio? Nataka mniambie, ukiachana na kujifunza kwa mwanafunzi, je, kuna faida gani nyingine ambayo mwanafunzi anaweza akaipata kupitia mitandao ya kijamii?
Kama nilivyosema mwanzo, jina langu ni Aisha Nabil Nassor, nasoma kidato cha kwanza skuli ya Bwefumu Sekondari. Mwanafunzi wakati anajifunza katika mitandao au simu, vifaa vya teknolojia, anatengeneza wigo katika sekta yake ya elimu. Wakati anatengeneza wigo, atataka naye kuiga jinsi gani nchi za nje inasoma, na yeye atataka kuiga. Na wakati akisha kuiga, na yeye atajipa uelewa mkubwa. Akisha kujipa uelewa mkubwa, atajenga kiakili na ataweza kufanya chochote kwa ule wigo, lakini wigo ambao ni mzuri katika sekta yake ya elimu.
Asante. Kwa upande wako labda una kipi cha kuweza kuongezea katika faida hizi za kutumia mitandao ya kijamii ama simu kwa wanafunzi, kwa sababu tunafahamu zipo faida nyingi kwa mwanafunzi kuweza kutumia mitandao ya kijamii.
Na faida nyingine kwa upande wa wanafunzi, unaweza kujua maendeleo ya nchi yako jinsi inavyoenda, unaweza kuelewa marais na jinsi nchi yako ilivyo inavyowakilisha kinchi na nje ya nchi katika dunia.
Mtazamaji, nadhani unafahamu kwamba zipo faida nyingi kupitia simu ama mitandao ya kijamii kwa wanafunzi ambazo ameenda kuziwasilisha ni zile faida chache ambazo zinapatikana katika mitandao ya kijamii ama simu kwa wanafunzi. Lakini pia kama tunavyofahamu kuna athari, lakini pia kuna faida katika jambo lolote lile ambalo litakuwa limeenda kuanzishwa, si ndio? Kwa hiyo basi kwa wanafunzi ambao wamebakia, mimi ndo nitaenda kuwauliza ni athari gani ambayo inapatikana katika mitandao ya kijamii ama simu kwa wanafunzi. Tuanze na kijana hapa.
Kwa majina naitwa Zain Ali Abdallah, natokea katika skuli ya Bwefumu Secondary School, kidato cha tatu. Kwa sababu teknolojia au unaweza kusema simu ina faida yake na hasara yake. Hasara unaweza kukuta kuporomoka kimasomo. Yaani kwa upande faida kuna kupanda, lakini katika hasara watu pia wanashuka. Kwa sababu mitandao pia ina kama vile maadili yanakuwa yanashuka. Mtu kaona kitu fulani anaenda kuiga.
Lakini hatutaishia hapo, tumsikilize mwingine huyu wa kike, naye atatuambia athari hizi za kutumia simu ama mitandao ya kijamii. Naam, karibu.
Kwa majina naitwa Rukaya Mustafa. Kwa majina naitwa Rukaya Mustafa, kidato cha nne. Utandawazi, simu zina athari zake na faida kama alivyosema mwenzangu, na hasa hasa nitahusia katika kuporomoka kwa maadili. Watu wengi au vijana tulio wengi tunatumia simu kwa mambo ambayo sio ya maana na inapelekea kuporomoka kwa maadili. Sana sana watu wanatumia kwa kujihusisha kuangalia picha ambazo hazifai katika jamii kama ngono na mambo mengine ambayo hayakubaliki kufanywa katika jamii.
Hivyo ndivyo ambavyo nimeenda kufunga mjadala huu kuhusiana na swala zima la faida na hasara za kutumia mitandao ya kijamii ama simu kinyume na inavyotakiwa kwa wanafunzi, si ndio? Kwa hiyo msingi tu ni kwamba kama nilivyokuambia awali ni kwamba kipindi hichi kitakujia hapa Mafunzo Online TV kuweza kuona uwezo wa wanafunzi katika kujadili mambo ya msingi, lakini pia kujibu maswali. Wewe kama mtazamaji ambaye unatufuatilia kupitia Mafunzo Online TV, angusha comment yako hapo, una lipi la kuweza kuzungumza hususan kwa hawa wanafunzi ambao wamekuwa wakijihusisha kutumia mitandao ya kijamii kinyume na inavyotakiwa. Langu jina ni Mahir Saidi. Hivyo ndivyo ambavyo nakwenda kukufungia Mjadala huo. Asante. Bwana, nadhani umeweza kujionea mengi kutokea kwa wanafunzi hawa wa shule ya sekondari Bwefumu, namna ambavyo wameenda kujibu maswali, tumewapatia zawadi, lakini pia wale ambao tumeshiriki nao katika mdahalo ambao mada ilikuwa inazungumzia hasara na faida za mitandao ya kijamii kwa wanafunzi. Mpaka kufikia hapa tu mimi nikwambie kwamba sina la ziada, nikutake tu mwendelezo wa vipindi pendwa kabisa kutokea hapa Mafunzo Online TV. Mimi na wewe tutakutana tena katika kipindi kinachofuata cha Mtegoni, lakini hii tutaonana katika shule nyingine. Sikwambii ni shule gani, kaa hapo ukakutulia, tufuatilie ndio utajua tunaenda shule gani wewe. Langu jina ni Mahir Said Amadi, lakini pia nyuma ya kamera Sharab sana Kombo Baraka Dawa Lord Kombo TZA. Au sio bwana? Sharab pia kwa wadhamini wetu wa Mafunzo Vocation Training Center ambao wanatuwezesha sisi kuruka vile ambavyo inatakiwa. Mimi hadi kufikia hapa nikwambie hala.